Afisa masoko, afisa maendeleo ya jamii, afisa kilimo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kinondoni oye! Kinondoni oye! Punga mkono kama unaipenda Kinondoni.
Haya, turudi tukae maeneo yetu sasa, utaratibu ufuate.
Kinondoni oye! Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Lazima nieleze faraja yangu kubwa kwa wingi ambao mmejitokeza katika ukumbi huu. Hongereni sana.
Makofi mawili tena.
Lakini nilikuwa nateta hapa na katibu tawala wangu kwamba pamoja na wingi wenu, lakini kina mama wamekuwa wengi zaidi zaidi zaidi. Naona watu bado wanaendelea kuongezeka, lakini msiwe na wasiwasi, tutakaa hata chini. Kinondoni oye! Kinondoni oye! Unga mkono wako juu kwa ajili ya Kinondoni. Kinondoni oye! Rais Magufuli oye! Ndugu zangu, wingi wenu unaashiria imani kubwa mlionayo kwa serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wingi wenu unaonyesha imani kubwa mlionayo juu ya wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, akiwemo mama yetu makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri, mkuu wetu wa mkoa pamoja na mimi mkuu wenu wa wilaya. Nataka niwahakikishie serikali ya Rais Magufuli, ambaye mimi ni mwakilishi wake kwenye wilaya ya Kinondoni, daima tutakuwa bega kwa bega na nyinyi na hatutowaacha. Nimesema mara nyingi na narudia kusema, kazi ya kumwakilisha mtu ni kufanya yale aliyokutuma, na mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais katika eneo lake. Nataka niwaambieni na niwape salamu kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana watu wa Kinondoni. Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, nalo ni mimi kuwasikiliza nyinyi kuhusu kero mlizonazo, changamoto mlizonazo, madhila mlionayo na mashaka mlionayo katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka niwakumbushe jambo dogo. Tanzania ni nchi yetu, na watakaoijenga nchi hii ni sisi wananchi wenyewe. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati pamoja na Mzee Karume walifanya kazi kubwa sana ya kujenga misingi ya nchi yetu. Lakini jambo kubwa sana ambalo Mwalimu alihangaika nalo ni kujenga taifa la watu wenye kujitegemea, sio taifa la watu ombaomba. Na akasema mara nyingi, uhuru ni kazi. Kazi ndio kipimo cha utu wa mwanadamu. Na akasema Taifa ambalo halijitegemei ni taifa lililopoteza mwelekeo. Ni taifa ambalo halina msimamo kwenye maamuzi yake. Ni taifa ambalo linayumbishwa yumbishwa kwa sababu msingi wake sio kujitegemea. Ni taifa ambalo litapokea amri na maelekezo kutoka kwa mabeberu. Fanya hiki, fanya kile, usifanye hiki, usifanye kile. Kwa hiyo Mwalimu aliamini kwamba uhuru peke yake wa 9 Disemba mwaka 61 hautoshi kama hatutokuwa nchi yenye uchumi unaojitegemea. Uchumi wa watu wanaoamua maisha yao wenyewe. Uchumi wa watu ambao wanafanya shughuli zao na kupanga maendeleo yao wenyewe. Uchumi huo ama ndoto hiyo ya Mwalimu haiwezi kutimia kama hatutofanya kazi. Sasa Mwalimu anasema nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Lakini kwa sasa ni nchi ya wakulima, wafanyakazi na wafanyabiashara. Wako watu wataajiriwa kuwa wafanyakazi serikalini, watu wataajiriwa kwenye sekta binafsi, wako watu wataajiriwa kwenye kilimo, lakini liko kundi la watu watajiajiri katika shughuli za ujasiriamali. Makundi yote, kila kundi linao wajibu wa kufanya kazi kwa bidii. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima. Na tunapozungumza kuhusu wafanyabiashara na wajasiriamali, ndio nyinyi ambao mmejaa kwenye ukumbi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesimama hapa kutekeleza makusudio ya baba wa taifa ya kujenga taifa la watu wanaojitegemea, taifa la watu wanaofanya kazi inayowaingizia kipato. Nyinyi mmeamua kujiajiri, mmeamua kutafuta kipato halali, mmeamua kufanya kazi inayowaingizia vipato, mmeamua kujitoa kwa ajili ya kujenga Tanzania yenye watu wanaojitegemea. Mmefanya hivyo kwa dhati ya moyo wenu, na wajibu wetu kama serikali lazima tuwaunge mkono. Na mimi nasema, nilipoanza watu wakasema ni kwa sababu anaanza. Nitapigana kufa na kupona, nitasimama na wajasiriamali wote wa Kinondoni na nitawasaidia usiku na mchana, ili tuweze kujenga nchi ya watu wanaojitegemea. Nchi inayojitegemea ina heshima. Nchi isiyojitegemea ni ombaomba. Ndio maana rais wetu anataka tuwe na umeme wetu wa uhakika, tuwe na mapato ya uhakika, tuwe na viwanda vya uhakika, ili tuondokane na kuwa taifa la watu wenye kuombaomba. Rais hawezi kufanya hayo peke yake kama sisi hatukumuunga mkono. Kama wewe muuza vitumbua hautouza vitumbua vizuri. Kama wewe muuza pipi hautoweka akiba. Kama wewe muuza juisi hautoendeleza biashara yako vizuri. Hatutoweza kujenga taifa la watu wenye kujitegemea. Sasa katika kufikia dira na mafanikio hayo, ziko changamoto. Ziko changamoto mnazokabiliana nazo. Ziko zinazosababishwa na mazingira ya kawaida ya kibiashara. Lakini ziko changamoto zinazosababishwa na watendaji wa serikali.
kwenye ngazi ya mitaa, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya manispaa. Nimekuja hapa kuwasikilizeni na nimewaita maafisa maendeleo ya jamii wa kata zote waje hapa. Kila mtu ambaye anadhani alikwamishwa aseme wazi. Kila mtu ambaye alipuuzwa na kudharauliwa aseme wazi. Hatutaki kucheleweshwa. Kwa hiyo leo kila mtu atajibu kipande chake hapa. Nilisema na narudia tena, kufikia mwezi wa pili mwaka huu tulikuwa na shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya vijana na kina mama. Na nilitoa maagizo hela hizi ziende kwa vijana na kina mama kabla ya mwezi wa sita. Kinondoni oye! Narudia tena, mwezi wa pili mwaka huu halmashauri tulitenga bilioni 2.3 kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kisheria ya kuwakopesha vijana na kina mama. Kina mama mpo? Niliagiza kwamba fedha hizi ziwafikie vijana, fedha hizi ziwafikie kina mama kabla ya mwezi wa sita, kwa sababu mwezi wa sita tunaanza bajeti mpya, tutaanza kutenga fedha nyingine. Sasa mpaka leo nasikia hela zilizotoka ni milioni 200 tu. Wananiambia wana mipango, mipango, mipango. Kwa hiyo Kinondoni oye! Nataka niwahakikishie wananchi wangu wa Kinondoni, sisi viongozi wenu pamoja na rais wenu tunayo mapenzi makubwa na tunafanya mipango ya kuwaletea maendeleo. Lakini kama yuko anayetukwamisha, anayechelewesha mambo haya, anayeleta njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, anayeleta michakato, upembuzi, utaratibu, mambo yanayotuchelewesha, ajiandae kuondoka kwenye wilaya yangu. Ajiandae kufanya nini? Tunataka watendaji wanaoweza kwenda na kasi ya rais wetu. Kama huwezi kwenda na kasi ya Kinondoni, sema uende wilaya nyingine huko. Kinondoni oye! Kwa hiyo kabla sijaanza kuwasikiliza, mueleze kero zenu, changamoto za biashara zenu, changamoto mnazokwamishwa na watu wa serikali. Kazi ninayokwenda kuifanya ni kuwasikilizeni, lakini nataka niwahakikishie, kama utafika mwezi wa sita fedha hizo hazijaenda kwa vijana na kina mama, nitaifumua idara yote ya maendeleo ya jamii. Nitaifumua idara yote ya maendeleo ya jamii ili mpelekwe sehemu ambazo hawahitaji kasi ya maendeleo. Leo tumekaribia mwezi wa 4, nawapa mwezi mmoja waniletee taarifa Kwamba fedha zimekwenda kwa wananchi. Na wale maafisa maendeleo ya jamii wa kata wanaowasumbua wananchi wangu, njoo kesho, njoo baadaye, hujakamilisha, hujafuata utaratibu, na hao mwaseme. Kama kasi ya Kinondoni imewashinda, walete barua waende maeneo mengine. Kinondoni oye! Hapa kazi tu. Ili ufanye kazi Kinondoni lazima uwe na akili na kasi ya hali ya juu. Kinondoni ndio Tanzania. Kinondoni ndio Dar es Salaam. Kinondoni ina watu 1,300,000. Ni watu wengi kuliko mkoa wa Pwani, ni watu wengi kuliko mkoa wa Arusha, ni watu wengi kuliko mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ukija hapa fanya kazi mara 10 mara 100 zaidi. Huko mbele tutaanzisha mitihani. Kama mfanyakazi unahamishwa kutoka sehemu nyingine unaletwa Kinondoni, tunakupa mtihani kwanza. Ukifeli tunawaambia utumishi mpelekeni huko huko. Kinondoni oye! Kinondoni oye! Nayasema haya kwa sababu najua changamoto zilizoko Kinondoni. Ukifanya kazi kama unavyofanya kule ulikotoka, mambo hayatakwenda, yatakwama. Watu ni wengi, changamoto ni nyingi, na matatizo tunataka yaishe. Kwa hiyo leo nitawasikiliza, mseme wazi, mfunguke. Wanaotaka mitaji waseme, wanaotaka mikopo, mashine za kuanzisha viwanda vidogo waseme, wanaotaka mashine za kuosha magari, mashine za juisi waseme. Fedha zipo. Kinondoni oye! Na nilishawaambia tuondoke kwenye kuwakopesha watu fedha ndogo ndogo, 200,000, 50,000. Shabaha yetu ni kuwakopesha wananchi wetu zana za kuzalisha mali. Anayetaka pikipiki apewe pikipiki. Anayetaka mashine ya kuosha magari apewe. Anayetaka mashine ya juisi akopeshwe. Anayetaka mashine ya matofali apewe. Hiyo ndiyo Tanzania ya viwanda. Kinondoni oye! Sasa uwanja ni wa kwenu, nafasi ni ya kwenu. Asanteni sana na washukuru.
Tayari kuna vikundi vimeshapata mkopo awamu ya kwanza Disemba, ilitolewa jumla shilingi milioni 10, lakini pia tunategemea kutoa shilingi milioni 20 mwezi ujao kwa vikundi vingine 13. Na katika mtaa wa Pwani nimeshaihudhuria mikutano ya wananchi, nimeshafanya uhamasishaji, nimeelezea kuhusu hii mikopo ya mfuko wa wanawake na vijana. Lakini inawezekana labda kuna ambao hawahudhurii mikutano, hawapati taarifa, lakini nimeshakwenda kwenye mikutano ya uhamasishaji.
Unamwambiaje huyo mama? Maana naye anaonekana ana kikundi anataka kusaidiwa. Na wanaleta majina. Unajua tatizo lenu nyinyi, wananchi wanaleta majina, mnawarudisha. Mnawapa majina.
Naomba nimuulize mama maendeleo ndani ya kata yetu ya Tandale. Kwanza mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, pili ni mjasiriamali. Lakini mpaka dakika hii hatujapata orodha ndani ya mtaa wangu vikundi vingapi ambavyo vimepata mkopo. Inatakiwa lazima tujue kama ofisi. Pili, kuna malalamiko watu ambao hawajapata, wengine wamepata lakini baadhi hawajapata. Je, hawa hawajapata lazima waje ofisini kwetu waweze kupata majibu, hela watapata lini? Kwa hiyo tunaomba majibu kutoka kwa mama maendeleo ili wale ambao hawajapata wajiridhishe hapa kama wapo, lini watapata huo mkopo. Langu ni hilo.
Shughuli za kilimo kipo mpaka sasa hivi na kinafanya shughuli za kilimo, na kuna mtaalamu wa kilimo yupo Pale pale bustanini, hata kama yeye hajatembelea muda mrefu.
La pili, kuhusu trekta, anauliza wapi anaweza kupata trekta la kukopa.
Kuhusu masuala ya mikopo ya pembejeo ni huwa wanaleta maombi pale wilayani, lakini wanaanzia mtaani kwanza, afu kwenda kwenye ile benki ya kilimo.
Kaa na mama hapo, chukua jina lake na namba ya simu kama na yeye anataka.
Kikundi cha watu watano twende kwa afisa maendeleo ya jamii ya kata, natokea kata ya Makongo Juu. Tulienda tukiwa watu watano. Alichotujibu, alituambia kwanza, mkopo huu unatoka kuanzia kwa watu wenye umri wa miaka 35 kushuka chini. Moja. Lakini mbili, alichotujibu akatuambia anayechukua mkopo anatakiwa awe mkazi wa eneo husika. Sasa kwa mfano, mimi naendesha bodaboda na paki Masaki na naishi Tegeta.
Unaishi wapi? Unaishi wapi? Wewe ulitakiwa kwenda kata ya Tegeta, kata ya Wazo.
Sasa yeye hicho alichotueleza sasa akatuambia, nikamwambia sasa kama ninafanya kazi maeneo ya Masaki na ndiko ambako ninafanyia kazi, nitawezaje kwenda kule? Sawa. Akatuambia bwana, nilichowajibu ndicho hicho, na mkopo huu unatoka kwa watu kuanzia umri wenye miaka 35 kurudi chini. Basi tukawa tumekosa nguvu, hatupata nguvu tena kwenda. Sasa tunaomba utusaidie.
Mama, majibu, majibu.
Maombi kwenye ofisi ya kata, lakini kama alivyosema si mkazi wa kata ya Makongo. Nilimpa maelezo hayo kwamba anapaswa kwenda kuchukua mkopo kwenye kata anayoishi. Kuhusu umri ni kwa wale vijana. Maelekezo tuliyopata kutoka ofisi yetu ya wilaya, mkopo wa bodaboda ulikuwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo umri wa vijana tunaotambua ni miaka 18 mpaka 35. Mara nyingi vijana wakija wamepita umri huo, anakuwa hakidhi vigezo. Na bado nazidi kusisitiza kwamba
Malizia hapo, kwa mujibu wa sera ya taifa ya vijana.
kwa mujibu wa sera ya taifa la vijana. Asante kwa kunitaisha hapo. Lakini katika mchakato wa kata ya Makongo kwa ujumla, awamu ya kwanza tulitoa vikundi 8 na tulikuwa tumepewa shilingi milioni 10 tu, ilikwenda kwa mgao kutokana na mitaa iliyokuwepo. Awamu ya pili katika kata ya Makongo tumepewa mgao wa shilingi milioni 20. Tayari tumefanya mchakato, tumetoka na vikundi 16. Ndani ya vikundi 16 kuna vikundi vichache tu vya vijana ambavyo ni vitatu, 13 wamebaki wote ni wanawake. Vikundi hivyo tumeshavipitisha katika kikao cha WDC, pamoja na kwamba watapewa 16.
Kwa hiyo watapewa.
Lakini naomba niweke nyongeza.
Bwana umesikia?
Katika kata ya Makongo tumekwenda kuvipata vikundi 45 vyote vyenye sifa ya kupata mikopo. Lakini katika awamu hii inayokwenda kwenye mwezi wa 4 tunachukua fungu la kwanza lenye watu 16, baadaye tena tutaenda kuchukua awamu awamu mpaka tutawamaliza. Asante kwa kujibu.
Haya.
Swali langu linakuja kwa afisa kilimo ambaye ametueleza habari zake. Swali ni kwamba katika mtaa wetu wa Kilonga Wima kuna bustani ya halmashauri ya jiji ambayo iko pale, na kuna banda lile wanaita greenhouse imejengwa karibu miaka 6 iliyopita, lakini haijafanya kazi ya uzalishaji hata kidogo, na